Zaidi ya hapo, nawahimiza na natilia mkazo mafunzo ya mara kwa mara tena kwa jeshi letu la polisi, kwa askari wa ngazi zote, kwa sababu wengine wanapata mafunzo wananyooka, wengine hawapati mafunzo wanakwenda vile inavyowapendeza wao. Ni aibu kuona kwenye simu zetu tunarushiwa viclip, askari wa jeshi la polisi ana negotiate na raia achukue rushwa, hasa jeshi la traffic, huko upande wa traffic. Viklipu vinarushwa tu, askari anachukua rushwa, hana aibu. Na hawajui kwamba maendeleo ya teknolojia haya, mtu aliyemo ndani ya gari anayempa rushwa anamrekodi kwa kalamu tu, wala sio kwa simu, kwa kalamu tu. Kalamu yake iko mfukoni, anatoa rushwa, anamuuliza wenzio wengine wako wapi, anamwambia hapo juu, hapo kwenye mlima hapo, ukiteremka tu wapo pale. Kwa hiyo pole pole, lakini yeye ameshachukua burungutu lake katia kwenye shati. Zipo klipu zinatembea za aina hiyo, sio moja, sio mbili, sio tatu. Kwa nadhani aibu ile mwende mkaishughulikie, na wakati mwingine pamoja na njaa, lakini ukosefu wa maadili, kwa sababu kuna wengine wenye shida pia, lakini huoni wanafanya vile. Wanaofanya vile ni ukosefu wa maadili na kukiuka kiapo cha kazi yao. Kwa naomba myatizame hayo, mtuvushe na hizo aibu, kwa sababu klipu zile haziruki Tanzania peke yake. Kuna moja imerushwa kutoka Ulaya, nimerushiwa. Polisi wako hao, nikasema yeye nimewaona. Kwa naomba sana kafanyieni kazi hilo. Ndugu zangu, niseme tena kwenye TEHAMA, jeshi la polisi twendeni tukajipange vizuri kwenye mapinduzi haya ya 4 yanayokwenda na TEHAMA. Tukienda na kasi hiyo tutaweza kufanya kazi zetu vizuri zaidi, lakini uhalifu wa kimataifa na uhalifu wa kutumia mitandao hautatawala ndani ya nchi yetu pindi nasi tukijipanga vizuri. Kuna jengine la jeshi la polisi kuwa ndani ya makazi ya raia. Wajua, kutokana na mawimbi ya kuenea kwa ugaidi haya, magaidi sasa wana tekniki ya kukaa ndani ya raia huko mitaani, wanajichanganya tu. Inawezekana umepanga naye nyumba moja lakini humjui kama huyu ndiye. Sasa hii inatufanya jeshi la polisi nasi tukajenge urafiki kule kwa raia, ili raia wawe na moyo na imani ya kutuambia nani ni nani katika maeneo yao. Tukitegemea wenye viti wa mitaa peke yao au viongozi wa mitaa, huenda tukakosa hizi taarifa nyingine. Inabidi ile mlikuwa na mpango unaitwa polisi jamii. Ile polisi jamii, baada ya kuwafanya tu jamii nao washike virungu usiku wasaidie kulinda kwenye streets, lakini kuwe na polisi jamii wa kujua nani ni nani ndani ya mitaa yetu. Na hicho ndicho kinachosumbua nchi nyingine jirani, kwamba wale wahalifu wako ndani ya jamii, na jamii isipokuwa na imani na jeshi la polisi hawatoi hizo taarifa. Lakini wakiwa na imani watatoa taarifa na mtaweza kuwajua na kuwachukua kirahisi. Lakini upande mwingine kwenda kwa jamii na kwenyewe kuna matokeo mabaya pia. Kwa mfano kule Unguja na Pemba, kutokana na upungufu wa nyumba za jeshi la polisi, polisi wetu wanakaa ndani ya jamii, wanapanga huko, na unapomhamisha huwezi kujua anakwenda huko anakaa wapi, kwa sababu huna nyumba ya kumweka. Lakini anakwenda kutafuta mwenyewe makazi, anapanga mitaani, anakaa. Kupanga kwao kule mitaani kunawafanya wazoeleke sana na jamii, na hata kama mhalifu ni jirani yake au amepanga naye nyumba moja, atasita sana kumsema kwamba huyu ni mhalifu. Kwa hiyo hilo nalo muliangalie, kwenda kwa jamii, kuwa na jamii, lakini mnakwendaje? Sio kwenda kabisa kabisa. Kule kwetu mkipeleka wanajeshi hawa au askari wa polisi, wakifika tunamwangalia interest yake ni nini, siku ya tatu tunampa mchumba, akisha kuoa kazi imekuishia hapo, hafanyi.
Kwa sababu kila mmoja ni mjomba, ni shangazi, ni mtoto wa nani, ni mtoto wa nani, na yeye ni mmoja katika wa ukoo ule. Kwa hiyo kama kuna wahalifu hafanyi. Sasa njia nzuri ni kuwatenga polisi na makazi ya watu, lakini mpaka pale uwezo utakapotuwezesha. Lakini wanapokwenda sasa kuwa ndani ya jamii, tuwajenge na maadili, bado wajijue wao ni nani, na wasiende kutekwa na yaliyoko kule kwenye jamii. Nashukuru nimekuwa nikipata vibali vya ruhusa sasa hivi na halafu kwa maafisa waandamizi kwenda nje kushirikiana na majeshi ya polisi ya jirani. Naomba mfanye hivyo kwa sababu tutakapoweza kudhibiti mipaka yetu na majirani ndivyo tutakavyoweza kulinda usalama wa nchi yetu. Kwa hiyo vikao na vyombo vya ulinzi na usalama jirani na vyenyewe na vihamasisha.